Ndugu mtazamaji, nyuma yangu ni mahakama inayotembea. Mahakama hii ambayo iko kwenye mfumo wa gari ni maalum kwa ajili ya kusikiliza mashauri mbalimbali yanayofunguliwa katika ngazi ya mahakama ya mwanzo, mahakama ya wilaya pamoja na ngazi ya mahakama ya hakimu mkazi. Leo hii Juni 17, 2021, kitengo cha habari, elimu na mawasiliano cha Mahakama ya Tanzania kwa kushirikiana na waandishi wa habari wa mkoa huu tumefanikiwa kutembelea katika eneo la Mkolani ambapo gari hili linatoa huduma siku ya leo. Hivyo basi, ili kufahamu zaidi huduma zinazotolewa na gari hii, tuungane na mwenzetu Mheshimiwa Moses Ndelwa kutoka Mahakama ya Tanzania ili atujuze zaidi nini hasa huduma zinazotolewa ili wananchi wapate kufahamu zaidi.
Leo niko hapa Mwanza ili kuwajuza wananchi wa Tanzania maboresho ya mahakama ambayo yanaendelea kufanyika. Moja ya maboresho ambayo mahakama imefanya ni kama mnavyoona hapa nyuma yangu kuna gari, hilo ni gari la mahakama inayotembea. Mahakama imeamua kuanzisha huduma ya mahakama inayotembea kwa lengo la kuwasogezea huduma karibu wananchi, lakini lengo lingine lilikuwa ni kupunguzia gharama za usikilizaji wa mashauri. Kwa hiyo mahakama inayotembea kwa hivi sasa inatoa huduma katika ngazi ya mahakama ya mwanzo, ngazi ya mahakama ya wilaya na ngazi ya mahakama ya hakimu mkazi. Lakini kwa ngazi ya mahakama ya mwanzo tuna ratiba maalum kama mnavyoona hivi leo siku ya Alhamisi tuko hapa Mkolani, basi ni ratiba ya mahakama inayotembea kwa ngazi ya mahakama ya mwanzo. Sasa ni huduma ambazo tunazitoa katika mahakama inayotembea, mojawapo ni usikizaji wa mashauri, lakini pia tunafanya usuluhishi, kwa Kiingereza wanasema reconciliation. Lakini tunatoa huduma nyingine ya elimu kuhusu taratibu mbalimbali za ufunguaji wa mashauri. Tunagawa vipeperushi vya aina mbalimbali, tunagawa majarida pia pamoja na vitabu, lakini tunatoa viapo na kuthibitisha nyaraka. Kwa kifupi ni huduma nyingi zaidi ya huduma za usikilizaji wa mashauri ambazo zinatolewa. Na mpaka hivi sasa tangu tumeanza mwezi Julai mwaka 2019 mpaka hivi sasa tumeshawahudumia watu wapatao 13,668. Hao ni watu ambao tumewahudumia kwa maana ya huduma mbalimbali ambazo tumekuwa tukizitoa. Kwa upande wa mashauri tumeshapokea mashauri takriban 1208 na mashauri yote hayo tumeyasikiliza yamekwisha. Uzuri wa huduma hii ya mahakama inayotembea ni kwamba inasikiliza mashauri kwa muda mfupi zaidi. Sisi tumejipangia kusikiliza mashauri yetu ndani ya siku 30. Na hivi hizo takwimu ambazo nazitoa, mashauri yote 1208 yameshakwisha mpaka mwezi Mei. Kwa hiyo huduma hii ni nzuri na wananchi wengi imekuwa ikiwasaidia, na mwitikio umekuwa ukiongezeka kadri siku zinavyozidi kwenda. Tunaona mashauri yanazidi kuongezeka kadri siku zinavyozidi kwenda, na tunapata changamoto ya mwitikio wa watu katika maeneo mengi wakihitaji huduma hii. Kwa hiyo na sisi tumejipanga sasa hivi tunaangalia maeneo mazuri zaidi ambayo tunaweza tukapeleka huduma hii au tukatanua wigo wa kutoa huduma hii. Kwa hivyo sasa tunaangalia maeneo yale ya vijijini ambako wananchi wanapata tabu, maeneo ambayo ni mbali zaidi, lakini pia tunaangazia maeneo yale ambayo yana wilaya lakini hakuna majengo ya mahakama za wilaya. Kwa hiyo sisi tunatoa wito kwa wananchi wote, huduma hii ni nzuri na inanufaisha wao na imeanzishwa kwa ajili yao, na huduma hii imeanzishwa kwa kodi zao. Kwa hiyo wananchi wajitokeze kwa wingi wapate huduma hii. Kwa hapa Mwanza tuna ratiba zetu maalum. Kwa siku ya Jumatatu, huduma ya mahakama inayotembea inapatikana katika wilaya ya Ilemela na ni kituo cha Buswelu. Kituo cha Buswelu ni pale karibia na soko la Buswelu. Ukifika soko la Buswelu, basi kila siku ya Jumatatu huduma hii inapatikana pale. Kwa siku ya Jumanne huduma inapatikana kule Igoma na tuko karibu kabisa na vile viwanja vya CCM ama mkabala na Terminal Taki, ile sehemu ya kuegeshea magari makubwa. Na kwa siku ya Alhamisi na Ijumaa tunapatikana Mkolani, kituo cha Mkolani huko karibu na Buhongwa. Sasa kwa nini tumeweka vituo katika maeneo haya? Kwanza utagundua kwamba maeneo haya yana mkusanyiko mwingi, mkusanyiko mkubwa wa wananchi. Kwa sababu gani? Ni maeneo yenye masoko na watu wanafanya biashara mbalimbali. Kwa hiyo wafanyabiashara wadogo wadogo ni kati ya wananchi ambao tumewalenga kuweza kuwasaidia kupata huduma hii. Na niseme tu kwa upande wa Mwanza tumefanikiwa vibaya mno. Mashauri ambayo yanaongoza kwa asilimia kubwa, kwa takriban asilimia 38 ni mashauri ya madai. Hii inamaanisha nini? Ni kwamba wafanyabiashara wadogo wadogo wamejitokeza kwa wingi katika kufungua mashauri yao katika mahakama inayotembea, kwa kuwa faida wanaiona, wanatumia muda mfupi zaidi na gharama ndogo zaidi. Kwa upande wa Dar es Salaam pia tuna ratiba maalum.
Siku ya Jumatatu huwa tunakuwa katika kituo cha Tegeta na ni pale ofisi za serikali za mtaa za Tegeta A. Na siku ya Jumanne huwa tunakuwa pale Bunju, huwa tunakuwa Kibamba, mahakama ya mwanzo Kimara. Na kwa siku ya Jumatano tunakuwepo kule Temeke eneo la Buza. Na siku ya Alhamisi tunakuwa Chanika kwa kituo cha mahakama ya mwanzo ya Ukonga. Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo huduma ya mahakama inayotembea inatolewa. Utaratibu wa ufunguaji wa mashauri ni kama ifuatavyo. Mwananchi anaweza akaenda kwenye gari moja kwa moja kwenye kituo ambacho kinatolea huduma ya mahakama inayotembea. Kwa mfano hivi sasa mwananchi anaweza kaja moja kwa moja kwenye gari hapa akafungua shauri lake. Lakini pia anaweza akaenda katika kituo cha mahakama ambacho kiko karibu na eneo hili. Kwa mfano eneo hili linahudumiwa na mahakama ya mwanzo ya Mkuyuni. Kwa hiyo mtu anaweza kwenda moja kwa moja mahakama ya Mkuyuni akaomba kufungua shauri lake lisikilizwe katika mahakama inayotembea, anaruhusiwa pia. Lakini anaweza akawa ana shauri lake ambalo tayari lilishafunguliwa katika mahakama zetu za kawaida, kwa maana pale Mkuyuni, lakini angependa shauri lake lihamishiwe katika mahakama inayotembea, pia anaweza akapeleka maombi pale kwa hakimu mfawidhi na shauri lake likahamishiwa likasikilizwa katika mahakama inayotembea.
Mahakama inayotembea ilianza Julai 2019 katika mkoa wa Mwanza na inahudumu katika vituo vitatu: Buswelu, Igoma na Buhongwa. Na mahakama hii imesaidia kwa kiasi kikubwa sana kupunguza msongamano wa mashauri katika mahakama za kawaida, kwa sababu wadau wameitikia mwito wa kufika katika mahakama inayotembea kwa ajili ya kusikiliza mashauri yao. Rai yangu ni kwamba ninawaomba wananchi wote ambao wana mashauri waweze kufika katika mahakama inayotembea katika vituo ambavyo nimetaja, ambavyo ni Igoma, Buswelu na Buhongwa, ili waweze kuleta mashauri yao na yaweze kusikilizwa.
Mahakama inayotembea imepunguza mzigo kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kwanza tumesogea karibu na makazi ya watu. Watu wanakuwa hawana mzigo wa kusema kwamba waende kwenye mahakama ile ya jengo. Tumewapunguzia umbali wa kwenda kwenye mahakama ya jengo. Kwa hiyo hilo linawasaidia watu wafike kwa uharaka na tunawasikiliza kwa uharaka na mashauri pia yanaisha haraka. Mashauri mengi ambayo tunasikiliza kwa kiasi kikubwa ni mashauri ya ndoa, mashauri ya madai ya pesa, mashauri ya mirathi na rufaa kutoka kwenye mabaraza ya kata. Ndio kwa kiasi kubwa tunasikiliza. Kwa eneo hili ambalo nahudumia mimi, mwitikio ni mkubwa sana kwa kweli, kwa sababu watu wameshafahamu sasa hivi kwamba gari hili linasimama hapa na wanakuja wenyewe moja kwa moja kufungua kesi hapa, na wale wengine ambao wanakuja kule kwenye mahakama ya jengo, lakini tukiona kwamba anapoishi ni karibu na gari ambapo linasimama, huwa tunawapangia moja kwa moja waweze kuhudhuria kwenye mahakama ambayo inatembea. Kwa hiyo tunawapunguzia umbali. Tukijua mtu anakaa Mkolani, Buhongwa na kuendelea kule, tunampangia kwenye gari. Kwa hiyo inawasaidia umbali, tunawapunguzia umbali.
Tunashukuru mahakama hii imetusaidia sana, maana imeepusha msongamano vile vile wa kwenda, wengine tulikuwa tunaenda mpaka mjini, wengine mpaka Mkuyuni, lakini inatusaidia kukomboa pia wakati kwa ajili ya kusikiliziwa matatizo yetu hapa. Na nikijaribu kuangalia naona huduma tunayoipata hapa haina tofauti na tunayoenda kuipata kwenye mahakama iliyo kawaida mjini. Sidhani kama kuna sababu ya kuhofia, kwa sababu huduma unayoipata hapa kwenye mobile court ni sawa sawa na unayoipata kwenye mahakama ya kawaida.
Nashukuru kwa huduma ya mahakama ya kutembea, inatupunguzia changamoto kama nauli na vile vile muda inakuwa ni karibu.
Lango hili ni maalum kwa ajili ya kuwawezesha wananchi mbalimbali wenye kesi kuweza kuingia na kupata huduma zao katika gari hili. Mbali na lango hili, kuna lifti maalum kwa ajili ya watu wenye mahitaji maalum ambao wamekuja kusikilizwa kesi zao. Hivyo basi, upatikanaji wa gari hili umeleta urahisi zaidi kwa wananchi kuweza kupata huduma kwa urahisi na kwa haraka zaidi. Nikiripoti kutoka Mkolani jijini Mwanza, naitwa Mary Gwela wa Mahakama ya Tanzania.